Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 23/24 na mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale ilipokea jumla ya vitanda 68 na magodoro 37 kutoka mgao wa TAMISEMI kwa mchanganuo ufuatao. Hospitali ya wilaya ilipokea vitanda 11 vyenye thamani ya milioni 8,134,000 na senti 92 na magodoro 11 yenye thamani ya milioni 1,600,327. Mgao mwingine ni kituo cha afya Kafita ambacho kilipokea vitanda 30 pamoja na magodoro 14 yenye thamani ya milioni 11,782,152. Zahanati sita pia zilipokea mgao huu ikiwemo Nyamikonze, Muhama, Ngwasabuka, Ifugandi, Nyamtukuza na Nyamakala. Vyote vilipokea vitanda viwili pamoja na magodoro mawili mawili yenye thamani ya shilingi 8,873,504.
Leo hii tulikuwa na upungufu wa vitanda na bado tunahitaji kuomba, lakini kwanza tunashukuru kwa kupokea vitanda hivi 68 na magodoro 36. Uhitaji bado upo. Naamini kabisa Mama Samia tutaendelea kumuomba na tutaendelea kumuomba pia upande wa watumishi, watumishi hawatoshi. Leo hii tuna zahanati, tuna vituo vya afya vinaenda kukamilika, bado tunahitaji wahudumu. Mheshimiwa ameweza kutupa 70 na kitu, 76 kwa mwaka uliopita, lakini bado kuna uhitaji mkubwa kutokana na kwamba Nyang'hwale inaendelea kupanuka, watu ni wengi, huduma za afya zinahitajika sana kila maeneo, ikiwemo hospitali ya wilaya, kituo cha afya, lakini pia zahanati.
Sisi tukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Tunaamini yote yanayofanyika ni utekelezaji wa bajeti na utaratibu wa nchi yetu, kila kinachofanyika ni kulingana na bajeti iliyopangwa. Lakini hakuna bajeti ambayo inapangwa ambayo haipiti bungeni. Kwa hiyo yale ambayo pale bungeni mnayapitisha ndio utekelezaji wa haya yanayofanyika. Kwa hiyo tuwashukuruni sana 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 Mheshimiwa Mbunge, tukushukuru kwa kuendelea kututetea. Hivi karibuni tumepata magari katika miaka hii miwili, tumepata magari matatu. Tumepata ambulance mbili, lakini tumepata na gari la kufanya usimamizi. Haya magari tunaamini yanakuja kwa sababu umeyasemea. Na tumekuwa tukikupa changamoto nyingi sana, magari mabovu na barabara zetu hizi, basi magari yanawahi kuharibika lakini umekuwa unatusemea na mpaka serikali imetusikia, imetupa magari mapya hayo matatu. Tunakushukuru sana. Na hivi karibuni mwishoni mwa mwaka jana mwezi Disemba tumepokea watumishi 73 kutoka kwenye kada tofauti tofauti za afya. Watumishi hawa wamekuja kuongeza nguvu za utoaji wa huduma kwenye jimbo letu hili la Nyang'hwale. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana sana, lakini tunaomba uendelee tena kutusemea kwa sababu changamoto bado zipo. Tulikuwa tuna shida ya kujengea njia za kuunganisha majengo, tukakulilia sana Mheshimiwa Mbunge, unakumbuka kila tukikutana njia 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 njia, lakini serikali ilikusikia ikatupa milioni 100 kwa kuanzia. Tumefanya kwa asilimia ambazo unaziona hapo, lakini bado tunahitaji tena kwa sababu hatujaunganisha majengo yote. Kwa hiyo tunaomba uendelee ukatusemee zaidi.